Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Septemba 20 mwaka 2018 ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Watanzania baada ya taarifa ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere ambayo ilitokea katika wilaya ya Ukerewe na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Ilikuwa ni taarifa ngumu sana ambayo ilipelekea mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuweza kutoa siku 4 kwa ajili ya maombolezo ya ndugu zetu ambao tuliwapoteza kwenye ajali hiyo pia. Lakini wapo baadhi ya watu kadhaa ambao walipata nafasi ya kuweza kuokolewa na kuwa majeruhi wa ajali hiyo ambayo ilitokea, na tunazidi kuwaombea pia waweze kurejea kwenye hali zao za kawaida na kuendelea na majukumu ya ujenzi wa taifa. Lakini kwa wale ambao wamepoteza maisha, tuseme Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amin. Sasa story ni kwamba baadhi ya mizigo ya wale ndugu zetu ambao walikuwa wanafanya safari zao kupitia kivuko hicho cha MV Nyerere imeanza kuonekana bwana, na baadhi ya mizigo hiyo hapo ni pamoja na mikungu ya ndizi, mikoba na majamvi iliyokuwa ndani ya kivuko cha MV Nyerere kilichozama ziwa Victoria imeanza kuelea na kusukumwa na maji hadi ufukwe wa kijiji cha Bwisa, kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe. Hali hiyo imejitokeza baada ya wataalamu wa uokoaji kufanikiwa kukilaza ubavu kivuko hicho kilichopinduka Septemba 20 na kujifunika kifudifudi. Kazi ya kunyanyua kivuko hicho inafanywa na wataalamu kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na vikosi vingine vya ulinzi na usalama wakishirikiana na maofisa kutoka kampuni ya Songoro Marines ya jijini Mwanza. Operesheni ya uokoaji tayari imefanikisha kuopoa miili ya watu 227 waliofariki katika ajali hiyo, huku wengine 41 wakiokolewa hai. Idadi hiyo imefikia baada ya mwili wa mtoto mmoja kuopolewa leo, ambapo shughuli ya kukivuta kivuko hicho inaendelea. Itakumbuka kuwa jana Septemba 24 miili ya watu wawili iliyopolewa katika eneo la ajali hiyo kwenye ziwa Victoria. Na aidha, baada ya kufanikiwa kukilaza kwa ubavu kivuko hicho, baadhi ya mizigo imeanza kuonekana kwa wingi pia. Na katika kuonyesha kuguswa na tukio hilo, tunazidi kuwaombea ndugu zetu ambao wametutoka wapumzike mahali pema peponi, lakini pia tunawatakia wale ndugu zetu ambao wamepoteza ndugu jamaa na marafiki waweze kupokea tukio hili kama changamoto au tu ni kazi yake Mola. Kwa hiyo inabidi kuichukulia pia kama sehemu ya maisha, ni safari na wote tunapita kuelekea huko ambapo Mwenyezi Mungu ametupangia zaidi. Wanasema sisi binadamu ni mavumbi na tutarudi mavumbini pia. Kwa hiyo ni moja ya story ambayo imetrend, nikasema si vibaya pia kuweza kukujuza wewe ambaye unatufuatilia saizi kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kutoka katika wilaya ya Ukerewe kuhusu ajali ya MV Nyerere ambayo ilitokea Septemba 20 mwaka 2018.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.